Karibuni na ujambo ndugu msikilizaji mahali popote ulipo, matumaini yangu ni kuwa wewe ni mzima wa afya na kukaribisha kwenye matangazo ya Jumatano leo hii ya tarehe Aprili 10 mwaka wa 2024. Ninayewakaribisha ni mimi Molelwa Msekedide na hii ni The JoFa Media. Nini tulioandalia leo? Je, nchi ya Rwanda yapata ushindi dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kidiplomasia? Nani mshindi kati ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi Tshilombo na Paulo Kagame wa Rwanda? Tega sikio. Kabla ya kuendelea, sikiliza ujumbe wangu wa kila mara ambao ni kauli mbiu. Tafadhali, utakapomaliza kutusikiliza, usiondoke bila kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine, pamoja na kuacha komenti yako ndogo kuhusu matangazo yetu. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu. Karibu. Naam. Katika yale tuliyoandalia, mambo ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaendelea kuonyesha dalili za giza, nayo nchi ya kwenda mrama kutokana na cheche zinazoonekana inapochukuliwa, hali ambayo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huonekana kwa nje, yaani jumuiya ya kimataifa, kama vile Rwanda inavyothaminiwa vile vile na jumuiya ya kimataifa yenyewe. Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa, ambaye askari wake wanapatikana kwenye ardhi ya Kongo Kinshasa chini ya kiamvuli cha SADC wakishirikiana na nchi ya Malawi kama vile Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusaidia jeshi la FARDC ambalo ni la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupambana na wavamizi RDF, jeshi la Rwanda na washirika wao M23 pamoja na FC. Rais huyo wa Afrika ya Kusini ametoa kauli inayowaacha wengi kupatwa na bumbuwazi, iwe nchini Kongo hata vile nje ya Kongo. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika ya Kusini alipokutana na mwenzake Paulo Kagame mwishoni mwa wiki huko nchini Rwanda kwenye maadhimisho ya miaka 30 ya ukumbusho wa mauaji ya kimbari yaliyotokea mwaka wa 1994, kauli ya Rais Ramaphosa iliwashangaza wengi. Huyu amesema akimwambia mwenzake Rais Paulo Kagame eti mzozo unaoikumba Kongo unastahili kutatuliwa kwa njia ya kisiasa kama vile ya kidiplomasia, wala sio kwa mtutu wa risasi au vita. Kinachowashangaza wengi ni kusikia hayo wakati askari wake wanapatikana nchini Kongo kwa malengo ya kusaidia Kongo baada ya kushindwa kwa EAC, vikosi vya Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki. Swala ambalo wadadisi wengi wa mambo ujiswali, hatima ya askari wao wanaopatikana uwanjani itakuwaje? Hilo limepelekea wengi kuhisi kuwa huenda Rwanda upewa nafasi muhimu kwenye mzozo wa Kongo, licha ya kuwa rais huyu wa Afrika ya Kusini Ramaphosa asingeweza kusema vinyume vya hayo akiwa nchini Rwanda kwenye maadhimisho hayo kwa ajili ya kumfurahisha mwenzake. Na endapo ni hilo, je, kuna kauli mpya aliyoitoa baada ya kurudi kwake kutoka nchini Rwanda? Labda hilo ni swali lisilopata jibu kwa sasa. Cha ajabu ni kuwa baada ya hayo kutokea, vikosi vya tume la kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo ni tume la amani la Umoja wa Mataifa MONUSCO, ambavyo vikosi vyake vilikuwa katika maeneo ya Sake, mji ulio hatarini kwa mashambulizi ya kila mara kupitia makombora yanayorushwa kutoka upande wa adui. Askari wa MONUSCO wameondoka na kuacha kambi zao, huku wamoja wakisema wamewaachia M23 na washirika wao, licha ya wengine kuzungumzia kuwa huenda ni jeshi la taifa lililochukua nafasi walikokuwa askari wa MONUSCO. Masuala yamekuwa chungu mzima kuhusu kuondoka kwa askari wa MONUSCO kutoka mji wa Sake, watu wakijiuliza kuhusu operation ambayo iliweza kupachikwa jina La kuweza kuungana pamoja na jeshi kwa ajili ya kuwapiga hao adui waliovamia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, operesheni ya Springbok. Inapofahamika wazi kuwa kutekwa kwa mji wa Sake endapo utaweza kukamatwa na adui, basi huo ni mji wa mkakati na ambao ndio mlango wa kuingia mji wa Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Je, kuna kitu kitakachotokea hivi punde baada ya kuondoka kwa askari wa MONUSCO? Bila shaka hizo ni dalili zinazoonyesha hatari ya kesho au kesho kutwa, mtondo au mtondogoo. Bila shaka ni cheche za ukosefu wa usalama na kuendelea labda kusonga mbele kwa adui. Basi tuyaachie majira muda. Ikumbukwe hapa kuwa machafuko yanayoshuhudiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni vita vya uvamizi ambavyo Kongo inatuhumu Rwanda kuivamia kupitia kundi la kigaidi la M23 kama vile FC yake Corneille Nangaa, pamoja na mapambano yanayoendelea mashariki mwa nchi, haswa sehemu yake ya mkoa wa Kivu Kaskazini, licha ya kurundikwa kwa majeshi ya kila aina, iwe ya ndani kama vile ya kutoka nje. Kwa kweli, Wakongomani wengi hawaelewi mchezo unaochezwa na jumuiya ya kimataifa dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, iwe kanda la Maziwa Makuu, Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki na kwa sasa Jumuiya ya Uchumi wa Nchi za Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, kutokana na misimamo ya kila wamoja. Na ni kufikia hapo, ndugu msikilizaji, pia mtazamaji wa channel yako pendelevu The JoFa Media, ndiyo nimetua nanga. Kabla ya kuondoka, sikiliza ujumbe wangu wa kila mara ambao ni kauli mbiu yangu. Tafadhali usiondoke bila kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine, pamoja na kuacha komenti yako ndogo kuhusu matangazo yetu. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu, ili uwe wa kwanza kutupata tena tunapokuja kwa kishindo. Mlikuwa nami Mmolelwa Mseke Dide, na hii ni The JoFa Media. Hadi pale tutakapokutana kwenye ukurasa mpya, nasema kwaherini.